Kuwa tajiri namba moja duniani, bosi wa kampuni ya magari ya Tesla Bwana Elon Musk amepoteza nafasi yake ya kuwa tajiri namba moja duniani na kwa sasa anakamata nafasi ya pili kufuatia na thamani ya hisa zake ndani ya Tesla kushuka kwa kasi kubwa sana. Mtandao maarufu duniani wa Forbes umemtaja Bwana Bernard Arnault ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya bidhaa za kifahari za LVMH kwamba ndiye tajiri namba moja duniani kwa sasa akiwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 188.6. Huku Bwana Elon Musk ambaye kwa sasa ndiye mmiliki mpya wa mtandao wa Twitter anatajwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 176.8, hivyo kushika nafasi ya pili, nafasi ya kwanza ikiongozwa na Bwana Bernard Arnault ambaye ndiye mkurugenzi mkuu wa kampuni za bidhaa za kifahari ya LVMH akiwa na utajiri wa thamani ya dola za Kimarekani bilioni 188.6.